Yo, ni aje kama kawa, mimi naitwa Darboi, Commissioner the Dasiri Boy in charge. Tuko kwenye exclusive interview na moja kati ya wanamama ambao ni wapambanaji, watu ambao wamepambana sana mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba Bongo Flava iko mahali fulani hivi pale. Huyu anaitwa Teacher au kwa jina lake maarufu zaidi anaitwa DC wa Copenhagen. Leo tuko naye kwenye exclusive interview kupitia 92.5 Mjini FM. Kwa hiyo kama unaiangalia hii kupitia YouTube, wewe ni mtu wa maana kabisa. Share, like, comment na usisahau pia kusubscribe hapo, itakuwa unyama sana. Mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa?
Niko poa.
By the way, leo uko vizuri sana. Leo unaonekana yani moja kati ya wadada sasa, sio tena wa mama.
Asante, asante sana.
Yeah, nakumbuka last time ilikuwa kama miaka 2 hivi tunakutana mimi na wewe tunapiga story. Na ilikuwa ni katika mitikasi mingine kabisa, lakini leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya jambo pia muhimu la kudiscuss kuhusiana na Bongo Flava. Karibu sana kwenye round 12 za 92.5 Mjini FM.
Asante sana, nashukuru na nimefurahi sana kuwa hapa leo, ingaje ndo mara yangu ya kwanza, na nimefurahi kuona jengo lenu, naona kila kitu moto moto, mambo ni mazuri sana na nimefurahi kwa kweli kuwepo hapa.
Shukrani sana. Kwa nini watu wanakufahamu kama DC wa Copenhagen, Teacher na majina mengine mengi sana, wakati nafahamu kabisa wewe una jina lako ambalo ndio rasmi?
Jina ambalo nimezaliwa nimepewa na wazazi wangu ni Ange. Nilipewa jina la Teacher kutokana na kazi yangu ambayo wakati naishi Tanzania nilikuwa mwalimu, kwa hiyo nikawa famous kwa kuitwa Teacher, Teacher. Basi hili jina limekwenda mpaka Denmark. Na kutoka na DC wa Copenhagen ni watu ambao wamenipa kutokana na yale machachari yangu ya music, vitu tofauti tofauti ambavyo tunavifanya vya kuwaweka Watanzania pamoja. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi, nikajikuta tu watu wameniita DC wa Copenhagen kama kiongozi. Yeah.
Manake wewe unaiwakilisha Tanzania, Bongo Flava na vitu vyake vyote ukiwa nje ya Tanzania.
Ndio.
Na umekuwa Denmark kwa miaka mingapi?
Mpaka sasa na miaka karibu 20 niko Denmark. Yeah.
Na shughuli kubwa ambayo unafanya Denmark sasa hivi ni ipi?
Mimi shughuli yangu binafsi kwamba mimi ni mwajiriwa. Nafanya kazi hospitali, naitwa Hale Hospitali pale kama nasi, lakini zaidi ya hivyo nafanya mambo mengi ambayo najishughulisha na music, najishughulisha pia na mambo ya fashion show ambao nafanya fashion show na watu kutoka West African na music ambao nilianza na Watanzania, lakini sasa hivi nimejikita niko na West African from Nigeria, na mambo ya designer nafanya na West Africa kutoka Togo. Yeah.
Okay, katika hivyo vitu vyote ambavyo umefanya, by the way, hongera sana katika hilo. Kwa sababu watu wengi nafikiri wanakuwa na ndoto yao tofauti wanapoenda nchi za Ulaya. Mwingine anatamani aende kule apate mzungu na nini na nini. Vijana kama sisi wanataka mishangazi na mambo mengine kama haya.
Yeah, unajua ukikaa huku unaona kwamba ni rahisi kupata sijui shangazi, sijui shangazi unakuwa unaelekezea kwa wazungu au shangazi unaelekezea kwa Waafrika. Unaona kama ni rahisi, lakini sio rahisi kama hivyo, kwa sababu kwa mfano kama nchi ya Denmark watu wako busy sana. Yani hata ile kuweka mahusiano sio kwamba ni kitu rahisi. Ni kitu kigumu. Yani watu hawaweki tu mahusiano haraka sana. Na kama unataka kutokana sijui na ubize culture yao kwamba ni mtu hawezi toka kuona barabarani kwamba dada ya samani nimekupenda sijui nini nini, naomba namba yako. No, hicho kitu yani hakuna. Na labda kidogo kwa kaka zetu, kwa sababu ni culture zimetokea huku huku, anaweza akafanya, lakini unajikuta tayari na wao wamesha adapt zile mila za kule. Lakini kama ni mahusiano, wao wana website zao maalum ambao mtu anajieleza wewe ni nani, wanawake wanaume, basi wewe unaingia unasoma, unaangalia nani ambao uko na interest, basi mnaanza kuandikiana, mwisho wa siku unakuwa kwenye mahusiano. Naweza nikatoa mfano mmoja, mimi na rafiki yangu ambaye nafanya naye kazi ameolewa na mume wake, wote ni wazungu na wako sasa hivi wako ndani ya ndoa ndani ya miaka 6, wamekutana kwenye ma website. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa ngaje sisi tunaona kama aibu, lakini ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa kijana kama mimi kupata mshangazi sehemu kama Denmark inaweza nikapitia ugumu kidogo?
Kwanza ukisema kwamba kupata mshangazi una maana kwamba kulelewa au
kupata mama fulani hivi ya kizungu inayojimudu.
Unaweza ukapata wako wa, nani, lakini maisha ya Ulaya bwana, kila kitu juu ya meza wangu. Mkisha kwamba mko pamoja, hakuna ile maisha kwamba eti mimi nikununulie, akununulie. Let's say mmetoka, mmekwenda dina, unaona? Kawaida mtashare maongezi, lakini hakuna ile mambo kama nyumbani kwamba mwanamume ndo amlipie mwanamke. Unaona? Mnachukulia kwamba ukishatoka nje mwanamume ndo akulipia kila kitu. Kule mnalipa sawa kwa sawa. Hata kama ule mwanamume pengine ni mkubwa kiasi gani, labda ana cheo, ni engineer, ni whatever, lakini mambo ya kumtegemea mwanamume kwamba alipe kila kitu. Wewe mnaweza mkaenda dina, akasema akalipa mwanamume, next time atakwambia bwana wewe zamu yako. Kwa hiyo ni kule nusu bin nusu.
Watu wanaenda hivyo.
Watu wanakwenda hivyo Ulaya.
Haina noma. Turudi sasa kwenye game yetu ya Bongo Flava. Kuna mambo mengi sana yametokea, maendeleo yamefanyika, mapinduzi yametokea kwenye game kwa hicho kipindi chote hicho watu wamekuwa wakihusika kwenye kutengeneza huu muziki ambao leo hii kuna watu wananufaika vizuri sana na wanafaidi hayo matunda ya Bongo Flava. Ilikuwaje wewe ukaingia kwenye suala la kudili na wasanii wa Tanzania, hususan kwenye kuwatoa huku kuwapeleka Ulaya, kuwapa shows, mnapiga show, nimeona umefanya kazi na Harmonize, umefanya kazi pia na Alikiba, umefanya kazi na Diamond Platnumz na watu wengine wengi. Ilikuwaje ukaingia huko na unafanya kazi so far mpaka sasa hivi na nani?
Nikianza kwamba ilikuwaje, mimi mwenyewe kama mimi binafsi nimefanya mambo mengi. Nilikuwa niko Tanzania, nilikuwa nacheza mpira, nimekuwa sana kwenye mambo ya sports, nimekuwa sana kwenye mambo ya kuorganize vitu tofauti tofauti. Na unakuta saa nyingine pia hata diaspora walikuwa wananitumia sana. Unakuta sometimes pia ubalozi wakiwa labda na safari zao wanakuja Denmark wananitumia sana. Sasa hii yote ilikuwa ni experience, na mimi binafsi napenda sana mziki. Napenda sana mziki. Kwa hiyo nikaja nikajikuta kuna siku moja tulikuwa kuna mpango wa kumleta Diamond Platnumz, ingawa alishaletwa na Mwesti kutoka Ivory Coast. Alimletaga Diamond kwa mara ya kwanza, mara ya pili ndo tukajiorganize wa Tanzania. Mimi nilitafutwa na kaka mmoja ambaye Mtanzania mwenzangu ambaye yeye pia ni anafanya kazi ya promoter, anaitwa G. Yeye ndo alikuja akaniunganisha mimi na Watanzania wengine ambao kwa kweli nilikuwa mwanamke peke yangu, wanaume walikuwa wanne. Kwa hiyo tulikuwa watu watano ambao tuliweza kumleta Diamond Platnumz ilikuwa ni kwa mara ya pili. Kwa hiyo niliweza kufanya kazi kwa karibu sana na management ya nani ya Diamond, na mpaka walivyofanikiwa kuja ku perform nani Denmark. Na kama unakumbuka ilikuwa ni karibu na corona. Baada ya kumaliza show yetu tu ikawa lockdown Europe nzima, ikabidi Diamond warudi waje wamalizie show zao baadaye nyingine. Kwa kutoka pale, kwa sababu napenda mziki na nimeshazoea mambo ya kuorganize, kwa hiyo pale ndo nilipotaka muamsho, nikaona kwa nini hichi kitu mimi nisiendelee nacho, tusaidie wasanii wetu Tanzania wazidi kuja kama anavyokuja nani Diamond. Kwa baadaye sasa nikaja nikaachana na wale wa Tanzania wenzangu, nikaa nafanya karibu sana, nikaa nafanya kazi na Nigeria ambaye anaitwa Ken, au kwa jina la kampuni yake ni Kanuba. Kwa mpaka sasa yeye ni promoter na mimi promoter. Kwa hiyo mimi nasimamia East African, yeye anasimamia West African. Kwa hiyo ni tumeamua kwamba tukiwa kuna kitu chochote cha West Africa, cha East Africa, mimi ndo nakuwa the top, mimi ndo tuna organize tukisaidiana na yeye mwenzangu kutokana na uzoefu wa huku ninakotoka. Na sasa hivi ndo tunakwenda vizuri, na kama ulivyoona, na tumejaribu kuleta mwanamuziki Harmonize kwa mara ya mwisho kutoka East African nikiwa na huyo Nigerian. Yeah.
Hapo hapo umewataja Harmonize, umemtaja Diamond. Kwa nini kumekuwa na kurudia kwa wasanii wale wale ambao wanakuja huko kufanya show Ulaya? Kwa nini hatuoni wasanii wapya zaidi wakiongezeka? Tuna wasanii wengi sana. Kwa nini imekuwa ni ngumu hiyo?
Mimi najua kwamba Watanzania ni wazuri sana kwenye game ya muziki, ilo nawasifia. Sema tu wao wanahitaji kujifunza zaidi, kujiweka kabisa kwenye international, wasifikirie soko liwe la huku huku tu Afrika au Tanzania. Wanaweza wakapata mfano mzuri kupitia kwa Diamond Platnumz, anafanya nini na kwa nini anakuja. Harmonize ameweza kuja. Kinachotakiwa sasa hivi wawe washirikiane, wasaidiane. Nikisema hivyo, naweza nikasema kwamba wa Nigeria wanakuja sana kuliko Watanzania au kuliko East African Naweza nikasema wanakuja ndio, lakini ni wachache sana, ila wa Nigeria wanapishana angani na mziki wao umekuwa mkubwa sana, na nafikiri Watanzania wangeweza, ukitaka kuendelea siku zote mwangalie yule anayekuzidi anafanya nini. Kwa mimi nafikiri kama nataka wao waje sana Europe, na mimi siwezi kukudanganya, Scandinavia pesa ipo na Bongo Flava ime au na Afrobeat imekuwa sana, wazungu wanaijua sana, wanacheza sana. Mimi nachokuwa nataka ni kuwashauri kwamba waangalie wa Nigeria wanafanya nini, kutokana kwa uzoefu wangu ambao mimi na sasa hivi niko na Nigeria. Wa Nigeria wana invest sana mziki wao nje na wamefocus sana Uingereza, wamefocus sana Marekani. Na kitu kingine ambacho kinawasaidia wa Nigeria, okay, wenzetu wako wengi sana, population yao ni kubwa na wamesambaa sana duniani. Uzuri wao wanasaidiana sana wanapotoka nje ya nchi. Wa Nigeria wana umoja sana. Nigeria anaweza akaenda kwenye nchi ambayo mgeni, kitu cha kwanza atatafuta Nigeria wenzake, atatafuta klabu za Nigeria ziko wapi. Alafu wanatumia pesa nyingi sana kuinvest, wanatumia pesa nyingi sana kuwapa ma DJ, wale ma DJ wakubwa kwenda kuwapa pesa ili muziki yao ipigwe, watu wanaisikiliza. Nafikiri hii kutupa pesa au kuweka hela nyingi na baadaye wamefanikiwa sana. Sasa mziki wao umekuwa mkubwa sana, na ukiangalia saa nyingine mimi binafsi natoka Tanzania waga nasikia wivu. Unakuta yani sasa hivi mziki wa Nigeria kusikiliza kwenye redio ni kitu cha kawaida. Hakuna watu walikuwa wagumu kwa kucheza miziki ya kwetu kama wa Scandinavia, especially wa Danish. Na unajua kwamba sasa hivi mpaka wamekubali Bongo Flava, na mpaka sasa hivi kuna vikundi ambavyo wana I mean, Afrobeat. Kuna vikundi ambavyo wanacheza pia, wanacheza miziki ya kwetu, wanacheza miziki ya nani ya wanafanya hiyo nini hiyo challenge. Sasa hivi wako wengi, kwa muziki umekuwa. Kwa ni wao wenyewe wa Tanzania sasa hivi inabidi wapigane, wajifunze wenzao wanafanya nini. Unaona, pengine wakifuatilia wanaweza wakajua zaidi haya kuliko na nani nao yasema kwamba kwa mfano kama mwanamuziki Burna Boy anaweka hela nyingi sana nani, akina Davido wanatupa hela nyingi sana kuinvest nani miziki yao iende, alafu wao wenyewe wanashirikiana kama nilivyosema, wanatumia ma DJ wa Europe, nyimbo zao zinapigwa, wanapeleka. So muziki wao una nani umesambaa kiasi kikubwa sana. Alafu kitu kingine ambacho nimeona kitu kipindi ambacho nafanya kazi ya promoter na ni Kanuba Ken au kutoka Nigeria, nimeona tofauti ya wanamuziki wa kwetu wakija kule. Wao wanachokifanya wanatafuta wa Nigeria ambao wako Europe wanatembea nao, na mtu ambaye wanamtumia sana ni nani? Don Jazzy. Don Jazzy producer mkubwa kutoka Nigeria.
Kutembea nao manake wanakuwa ni company.
Yani kwa company, kwa watu ambao wameshazoea Europe. Kwa mfano alivyokuja Ruger. Ruger alikuja na alimchukua manager kutoka Italy anaitwa Henry, yuko very popular huyu kaka. Kwa ndo alikuwa anatembea, alikuwa ndo yuko naye na ana uzoefu wa mambo ya Ulaya. Nafikiri pia ile inasaidia pia kuto kutapeliwa, unaona, kwa sababu tayari wao wana uzoefu na wanadili na mambo ya music. Ayra Starr alivyokuja alikuja.
Umezungumzia hapo kutapeliwa. Iliwahi kutokea msanii wa Tanzania kuja Ulaya akatapeliwa au?
Kuna kwa mfano trip naweza nikasema kwa mfano kama trip ya Harmonize ilituletea matatizo kwa sababu tulikuwa tuna mwenzetu promoter ambaye alikuwa yuko Sweden, unaona, japokuwa tulikuwa tunafanya naye pamoja, aliweza kuwakatia ticket hawa wasanii direct Tanzania, unaona, akaja baadaye akaja kumbe amepata maagent fake. Wanakuja airport wakajikuta kwamba zile tiketi zao zote ni fake. Kilichofanya pale ilibidi tufanye kazi ya ziada, na ilikuwa Harmonize anatakiwa aperform kesho yake. Bahati nzuri Harmonize mwenyewe pia alifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anapata tiketi mpya pale pale airport, akaja Denmark, alafu meneja wake na DJ wake Seven na Chopa walikuja baadaye jioni. Kwa kweli ni issue ambayo ilitustress sana, sikuwahi kuexperience.
Ni nani ambaye aliingia kwenye huo mkenge wa kuwasiliana na mapromota fake?
Ni promoter mwenzetu ambaye yuko Sweden na ni Mnigeria. No, yeye alikuwa anaandaa festival. Kwa hiyo alikata moja kwa moja tiketi huku, alipata maagent ambao yani hawakueleweka, wanafika airport wanakuta kwamba zile tiketi zilikuwa sizo. Kwa hiyo tumekuja kugundua hilo kosa lilikuwa ni too late, lakini it was nothing to do kwa yani ilikuwa akina Harmonize walikuwa hawajui chochote.
Walikuwa wanajua bwana wana tiketi zao na timu yake kufika airport. Kwa hiyo ni moja ya challenge ambayo nani tumekuja kuipata, lakini tunashukuru Mungu, mwisho wa siku show ilifanyika vizuri.
Unaamini kuna figisu figisu kwenye hizi harakati ambazo mnazifanya, kwamba mnafanyiwa figisu?
Hakuna figisu naweza nikasema, tunapata tu challenge ambayo kuna mavitu vidogo vidogo na mtu anajifunza kutokana na nani na makosa. Kama unataka nielezee, naweza nikaelezea zaidi kama unataka. Kwa mfano swala la hoteli. Unajua kule pia maisha Ulaya ni very expensive. Maisha ni nani, hoteli zao ni ghali sana, na wanamuziki wanapokuja wanataka kukaa kwenye hoteli zile five star, wanataka kukaa kwenye vyumba vya bei, na tunaelewa hicho kitu. Tulikuja kufanya siku moja mistake, tulimbukia Ruger hoteli tayari, na alivyokuwa ameshafika tunapeleka hoteli, meneja yake akasema no, hawezi kulala kwenye hoteli kama hii, yani chumba kama hiki. Na sisi tuliona kwamba kile chumba kinafaa. Kwa hiyo sasa ikabidi tubuku chumba kingine ambacho kina hadhi ya nani ya Ruger. Na yule meneja yake ndio huyo nakwambia kwamba ni Henry wa Italy ndio alisimama. Kwa hiyo ikabidi tuwe na hiyo challenge. Na challenge nyingine unakuta wanamuziki wanapokuja, sisi tunategemea kwamba unajua kufanya promotion ni kazi tunafanya sana promotion ili kutangaza, kwa mfano kama mwanamuziki anakuja. Naweza nikasema kwamba wa Nigeria wakiwa wanakuja tayari muziki wao umeshakuwa mkubwa. Wa Nigeria hawana kazi sana kwenye mambo ya promotion. Ukishajua tu Nigeria anakuja, kwa tayari unakuta ni rahisi promotion, hatutumii nguvu nyingi kuliko tukifanya promotion za kutoka East Africa, Tanzania. Kwa mfano kama sasa hivi Diamond Platnumz yuko juu tayari anajulikana. Kwa hiyo ukisema kwamba Diamond anakuja kesho, watu wanamjua wote, wazungu wote wanamjua na wanaimba mpaka nyimbo zake. Unaona? Kwa Diamond hana tatizo kusema, lakini sasa mfano ukitaka kuwachukua wale wanamuziki wengine unajiuliza, je, hela yangu itarudi? Je, atapata watu? Ameje nani promotion, tufanye promotion ya aina gani? Unakuta tunakimbia sana kufanya promotion kwenye mitandao, kwenye ma Instagram. Nakumbuka tunakwenda mpaka sangie tunapeleka mpaka zile flyers kwenye mabaa, kwenye mashule, unaona kwa vyuo vikuu.
Hapo hapo kuna hili swala ambalo watu wengi wanajaribu kulizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Marioo. Kwa nini hatumuoni Marioo kwenye shows nje ya Tanzania, kwa maana ya Ulaya kama hivyo ambavyo wasanii wengine wanafanya, kina Diamond, kina Alikiba walikuwa Canada huko, Harmonize na hivyo. Kwa nini kwa Marioo inakuwa ngumu? Ni kwamba mnashindwa kumapproach ama kuna namna, kuna mazingira magumu ya kufanya kazi?
Kama vile nilivyokuwa nimesema mwanzo, Marioo mimi najua ni msanii mkubwa sana Tanzania, lakini hazungumziwi sana Europe, na hata kama anazungumziwa anazungumziwa kidogo. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ajitahidi kujipromote, ni yeye mwenyewe kama ilivyokuwa nimesema watu wanatupa pesa ili kujifanyia promotion. Mimi nafikiri mfano ambao upo wangejifunza kupitia kwa Diamond. Kwa nini Diamond anakuja mara kwa mara? Kwa nini Diamond anafanikiwa kuja kule? Mimi katika mtu ambaye namfikiria sana nimlete au tumlete ni Marioo. Nimemfikiria sana. Na kama Mungu akipenda atakuja kuja kuperform, tunaweza tukamtafutia tour. Lakini pia lazima tunapima, je, tutakapomleta anajulikana kiasi gani? Anazungumziwa kiasi gani? Nyimbo zake zinapigwa. Unakwenda madisco unakuta nyimbo zinazopigwa ni za watu wachache. Ikitoka Diamond Platnumz inakuja Harmonize. Katika nani viwanja. Nazungumza kwa Scandinavia. Kwenye clubs ndio. Lakini sijajua club za Amsterdam je wanapiga huko. Kwa mfano Amsterdam ni kuna Waafrika wengi, inawezekana wanapiga pengine pia nyimbo za Marioo. Ukienda Ujerumani kule kuna Waafrika wengi, yani population ni kubwa sana. Lakini ukija kwenye nchi kama za kwetu population ambayo ni sio kubwa, ingawaje Bongo Flava inakuwa. Mimi nafikiri sasa hivi Marioo afanye kila atakavyofanya, ajifunze au atutafute, tunaweza tukamsaidia. Anaweza pia kwa mfano kama Salam, manager wa nani wa Diamond. Mimi nampenda kusema ule kweli kwa ujasiri wake na ule umahiri wake. Alafu kuna watu wanaweza wakamchukia, wanasema kwamba yuko straight, yuna hata kilongolongo. Mimi pia mara ya kwanza nilikuwa napata tabu kumuelewa nani Salam, lakini baadaye nikaja nikakaa nikasema Salam angekuwa Ana yani ile kuchukulia kwamba ile kinyumbani nyumbani, ile kuchukulia kibongo bongo kwamba tunajuana, sidhani kama Diamond angefika hapo. Lakini nafikiri kama ni mameneja basi wamuige Sallam anavyofanya, yani ile mambo ya kujuana juana waache kwenye kazi kazi, yani nani kuwekeana ile nani naweza nikasema userious, ehe. Alafu kitu kingine naweza nikawaambia Watanzania au hawa wa Bongo Flava, Afrobeat waige wenzao wanavyofanya, wanatumia sana wa Nigeria ambao wanakaa nje. Kama pale nilikwambia Rasta alikuja na watu, alikuja na timu ya watu wanne, wote walikuwa wanakaa Europe, walikuwa wanazunguka naye, unaona, ili kufanya mambo yote nani yani yawe sawa. Kwa hiyo na wao wanaweza wakatumia watu ambao wanakaa Europe kule kuliko wao wenyewe wanakuja hawana uzoefu. Kwa hiyo kuna challenge nyingi. Kuna challenge nyingi.
Niliwahi kusikia kwamba ulitoa kauli kuhusiana na Sallam SK ukimwomba Sallam SK aanzishe hata darasa kwa ajili ya kuwafundisha watu. Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Kwa sababu amefanikiwa na anafanya vizuri. Sasa nashangaa kwa nini Sallam SK yuko Tanzania na kuna wanamuziki wakubwa wana mameneja wao, unaona eh? Labda kwa sababu yeye ana uzoefu na alishakaa Europe na anafanya kazi vizuri, ana talent. Mimi binafsi nilikuwa nimekifikiria sana hichi kitu, okay? Kwa nini Sallam asifunge hata darasa? Unaona, akafundisha watu, akawaonyesha njia gani za kupita, wakaja Ulaya. Ukweli kama kila mtu atafanya kazi ile kipeke yake peke yake, sijui Marioo peke yake, Diamond peke yake, mimi nafikiri hizi kiki na kuna ni ku kiki labda ugomvi huo huku Tanzania, hata huko West Africa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, lakini mtu akishatoka tu nje ya Tanzania basi doesn't matter, sijui ni Alikiba, sijui ni Diamond, sijui ni Harmonize, Marioo, wote washikane, unaona, wapeane idea, kama umepata challenge umefanya nini. Ndivyo wanavyofanya wenzetu West Africa, ndio maana wana nani wanafanikiwa. Wakishatoka wanabebana sana, wanasaidiana sana, washindane nyumbani. Unajua hata kama wanazozana, lakini wakishaona mwenzao katoka nje, waungane, wafanye kazi pamoja ili nani Bongo Flava iende juu. Na mimi kama ninavyokuambia, Scandinavia kuna pesa bwana, sio siri, hela ipo, asikwambie mtu. Sijui, yani mimi nafikiri kama akiweza kufanikia kuja kuperform Tanzania, alafu pesa ipo. Na sasa hivi muziki bila kusahau umeshaingiliwa na wazungu. Wazungu sasa hivi wamechukua kazi zetu sisi za nani za promoter. Unaona, kwa mfano kama mwanamuziki Burna Boy. Burna Boy yuko very expensive. Yani mimi na Kenny bado hatujafikia ile kumleta nani Burna Boy. Burna Boy siku zote akiletwa Denmark, unajua ameletwa na wazungu. Na wale na wazungu wako vizuri, unajua nchi yao, wao wanajua jinsi gani ya kutumia yale ma insurance, yani kila kitu. Na utakuta Burna Boy anakuja anapiga Jumatano. Sisi tunategemea tupige Jumamosi weekend ndo tupate watu. Lakini wazungu juzi juzi alikuwa anakuja Davido. Alivyokuwa anakuja Davido wakawa wanafanya nini ile, walituomba sisi tusaidie kufanya promotion, walimuomba Kenny, Kenny of course tunafanya kazi na Kenny, tukawa tunafanya promotion ya Davido. Alafu kitu kimoja wa Nigeria wanachokifanya sasa kizuri pia hicho ambacho pia sisi kilitukuta, wakiwa sisi tunafanya promotion wanaangalia, je, tiketi zimeuzwa ngapi? Tulikuja kupata challenge kwa Ayra Starr. Alikuja akaangalia akakuta mauzo yake ya tiketi yanakwenda pole pole, akatupigia simu meneja yake akasema mpaka tarehe fulani au mwezi mmoja kabla hamjauza tiketi na ni kiwango hiki labda robo tatu, mimi siji, na ile hela ambayo amenipa deposit hamuipati. Jasho lilitutoka ukweli, ilibidi tuende tukafungue Facebook tutupe pesa inani ifunguke, kabidi tufanye promotion sana kwenye my Instagram ili tiketi zile ziuzwe, kwa sababu alishasema Ayra Starr kama mpaka sasa hivi mmefikia hapo na ikifika muda fulani mimi siji na deposit yenu mimi sirudishi. Kwa hiyo ilibidi tufanye kazi ya ziada ya promotion, na kweli alikadhalika Davido. Davido alikuwa analetwa na wazungu. Amekwenda, imefika kipindi wakakuta kwamba zile tiketi zilikuwa haziendi vile anavyotaka na hataki kujishusha. Akakataa akasema siji, ikabidi show yake isitishwe, akasema atakuja kufanya nani sehemu nyingine. Ndivyo wanavyofanya wa Nigeria. Ukifanya wanaangalia tiketi zinauzwa kiasi gani. Sija experience kwa wanamuziki wa kwetu. Ukishawaambia nani, wakishapata tiketi wao wanakuja, hawaangalii.
Tuna ile kwamba tunachekana kwenye mitandao kwamba bwana jamaa hajajaza.
Ni kwa sababu labda hatuna huo utaratibu wa kuangalia kwamba bana promoter, kama umefikia hatua hii mimi siwezi kufanya show. Unaona kuna umuhimu wa wasanii wetu sasa kuwa na huo utaratibu?
Nafikiri wawe na huo utaratibu kwa sababu kujenga brand yao, kujenga brand yake. Wewe unakuja pa una perform, wamekaa watu 20 30, unajishusha. Na ukiangalia huku ni mwanamuziki mkubwa. Yaani sasa hivi kila mtu aone thamani yake. Na pia aone thamani yake kuanzia malazi anapolala, amewekwa wapi. Unaona analala wapi. Unaona kujenga ndio unajiweka juu. Na kwa mfano kama wa Nigeria wakija wanataka kujua, je, kutakuwa kuna walinzi wangapi watakaomlinda, ni wa aina gani, wanafuatilia nini mpaka ile mambo ya nani ya music, ile mambo ya sound check. Nakumbuka Tiwa Savage alikuja kwenye sound check kwa kuna kitu tumesahau kwenye mambo ya music, ilikuwa ni mambo ya microphone. Na hiyo ilikuwa na Denmark ilikuwa hakuna, ilikuwa inapatikana Sweden katika mji mmoja unaitwa Malmo. Akasema mimi bila hii kitu siwezi kuperform. Ilibidi atumwe mtu aende Sweden akafuate hicho anachokitaka yeye aje pale. Ndo akapanda akaperform. Kwa jamaa bwana wako serious. Uwachezei nani biashara. Biashara biashara uwachezei.
Anyway, tukirudi kwenye swala la wasanii wetu hapa nyumbani, kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu mafanikio ya wasanii, lakini pia na positions ambazo wapo sasa hivi. Watu wakimwangalia Diamond wanaona ni msanii ambaye amefanikiwa kwa ukubwa sana. Wakimwangalia Alikiba wanaona amefanikiwa na wengine baadhi. Lakini wengi wamekuwa wakitoa comment kuhusiana na nafasi ya Alikiba mpaka sasa hivi. Wengine wanasema alistahili kuwa zaidi ya hapo. Wewe ni moja kati ya watu ambao unafahamu game, unamfahamu Alikiba kwa namna ambavyo umejua, kwa namna ambavyo unaelewa, ni kitu gani ambacho unazungumzia kuhusiana na hii comment ya nafasi ya Alikiba kwa sasa?
Alikiba kwa kweli bado anafanya vizuri na ni msanii ambaye yuko juu sana huku nyumbani. Na nyimbo zake nzuri zinapendwa, zinapigwa, lakini sio kama Diamond na Harmonize. Nasema ule ukweli, maana nikisema ni pambe au nisifie nitakuwa siwasaidii wanamuziki. Alikiba ni mwanamuziki wa kwanza kabisa alikuwa anakuja, ameshawahi kufika Denmark na nchi nyingine za Ulaya, Italy, unaona ile miaka ya mwanzo. Mi nafikiri kile kipindi ambacho Alikiba alipata hii chance kabla Diamond na kina Harmonize, unaona pale yeye alitakiwa awe na management ambayo ilikuwa yani ingekuwa ni ya nguvu, akabaki pale pale kwenye peak. Yani kusema ule kweli Alikiba alichakaza sana Europe, unaona eh? Kwa hiyo ni sasa hivi ukiangalia kwamba Diamond yuko juu kuliko Alikiba kwa kule, Harmonize yuko juu sasa hivi nani Alikiba nafikiri bado ana chansi kubwa kwa sababu mziki wake unapendwa bado. Unaona mziki wake unapendwa bado sana tu. Ni yale vitu vidogo vidogo tu ajirekebishe na basi atakuja kwenye game kama zamani. Lakini nafikiri kuna kile kipindi labda ilikuwa ndo kwanza, labda naweza nikasema siwezi kumlaumu sana kwa sababu ndio ilikuwa Bongo Flava ndo na niko juu na tunamshukuru sana Alikiba kwa sababu ile kuja kwake, japokuwa pengine hakuwa na management ambayo iko strong, lakini aliutangaza sana mziki wa Bongo Flava, aliutangaza sana mziki wa nani wa Tanzania, na watu wengi ambao wanaishi Europe walimjua Alikiba, walijua mziki wa Alikiba ndio wakajua mziki wa Tanzania, na alikuwa yuko juu sana na alikuwa anajaza nani Alikiba sana. Lakini sasa hivi simuoni sana kuja Europe, simuoni sana watu wakimbuku Alikiba, sijui ni kwa nini. Lakini mwanamuziki ambaye amesaidia sana kuamsha nani wa nani Bongo Flava. Yeah.
Wasanii wa Bongo Flava wanakwama wapi hususan kwenye swala la branding?
Kujitangaza. Wanatakiwa wajitangaze zaidi sana kiinternational. Mimi nafikiri wamefocus sana hii kibongo bongo huku. Akishajaza kwenye festival za huku, akishajaza akaenda Mbeya au kaenda Iringa au kaenda Songea, kajaza anarizika. Lakini lazima waangalie international wanafanyaje. Na mziki una pesa, asikwambie mtu. Mimi nataka siku moja Watanzania wafikie na wao wabukiwe na wazungu.
Wazungu wana hela, wanalipa hela nzuri kuliko hata sisi. Niseme uongo. Wanalipa hela nzuri sana na kwa wanamuziki wa Afrika. Naangalia kwa kupitia kwa nani, kwa Nigeria. Kwa sababu ile ni nchi yao, wenyewe wanajua wana nani wanafanya nini. Na sasa hivi wanaona wanaingiza hela kwa kupitia sisi. Unaona?
Thamani yetu ya muziki kwa maana thamani ya Bongo Flava ikoje?
Kwa kweli ya bado kwa sababu kama ilivyokuwa nimekwambia thamani ya okay, nikisema kwamba ni thamani ya mziki, naweza nikasema mziki wetu ni mzuri, alafu thamani sijui ni mimi naiangalia sana kimataifa, unaona, ndio maana nasema wajipromote zaidi, ila uzuri wa Bongo Flava wengi wa Tanzania wanamuziki wetu ni wazuri sana kwenye stage, asikwambie mtu kuliko wa Nigeria. Wa Nigeria wameshajijenga wao, wamesha invest mapesa chungu mzima, wameshajijenga wao kwa muda wa miaka mingi, lakini sio siri, ukisema nani mzuri kwenye stage, asikwambie mtu, wa Tanzania wako juu, mko vizuri kwenye stage. Marioo yuko vizuri kwenye stage, Harmonize yuko vizuri kwenye stage, Zuchu yuko vizuri kwenye stage. Kuna hao sasa hivi madansa kina Chino, Chino yuko vizuri sana sana sana. Wa Nigeria mi ninaweza nikasema kabisa show ya Zuchu kwenye stage mi kwangu, japokuwa nilikuwa niko promoter, nikifikiria na nyumbani nasema doa hajaua kama nyumbani, sikufichi, hajaua kama wanamuziki wa nyumbani. Wa nyumbani kwenye stage wako vizuri, na hicho ndo wanachotaka wazungu. Usipande pale ukawa umesimama eti unaimba kama taarabu sijui ni wao wanataka ile umepanda kwenye stage kazi, ongea na ile audience, usikae pale juu umekaa tu nani peke yako peke yako, umeona eh? Lakini sasa unakuta kwa mfano kama nani nini, mimi naweza nikasema Nigeria sio wazuri kwenye stage, hawaja nani kama Watanzania. Sema kinachowasaidia ni kwamba watu wanajaa kwa sababu nyimbo zao wanazijua na muziki wao ni mzuri, unaona mziki mkubwa kwenye mambo ya recording, lakini kama unasema kuchangamsha ni watu unasikia raha, ila mshapopo Watanzania tuko vizuri, haijalishi nani wala nani, yani tuko vizuri.
Anyway, kuna hili swala la kukosekana kwa matamasha mengi sana kwa nchi zile ambazo at least zinakuwa zina Waswahili. Kwa mfano East Africa sisi pamoja na kwa maana ya Kenya, Uganda, kuna wasanii ambao wanaongea Kiswahili. Kule kwenu Ulaya kuna Waswahili pia mpo pale. Kitu gani kinakwamisha kuwepo kwa matamasha ambayo yana involve Waswahili kwenda kufanya performances kule?
Tunarudi pale pale
kwamba likawa hili la kivyetu vyetu.
Tamasha likawa la kivyetu vyetu. Bila kivyetu vyetu kama tamasha la Kitanzania. Nafikiri ni gharama pia inawezekana nani inachangia. Narudi tena pale pale, tujitahidi sana kupromote muziki wetu, tunaweza tukafanya matamasha mengi sana. Ila sasa hivi ndo kipindi sana cha kunani cha kupromote muziki wetu. Alafu nafikiri pia sio Tanzania peke yake, nafikiri nataka niwahusie diaspora wote ambao wana uwezo wa kuwasaidia wanamuziki wetu popote walipo, kuwasaidia kuwafanyia promotion wakiwa wako kule. Kila kitu sio lazima mtu ulipwe, unaona. Kama una uwezo wa kuongea na DJ, unaweza kwenda kwa muomba DJ, bwana tunaomba upige mziki wa mziki wetu fulani, watu wakaja wakasikia, unaona. Yaani mimi nafikiri tuwe wazalendo zaidi kuwasaidia wenzetu, umeona, kwa sababu hizo promotion pia zinagharimu pesa nyingi sana. Zinagharimu pesa nyingi sana. Mimi nafikiri pia diaspora ambao tunakaa Ulaya, tusaidie kutangaza mziki wetu, tusaidie kuusambaza, na hayo matamasha atakuja. Kwa mfano kama Denmark kuna tamasha moja, okay, linaitwa festival, linaitwa Roskilde Festival, linaleta wanamuziki wengi sana kutoka nchi tofauti tofauti. Na nimeshaona kuna kipindi alishakujaga Fally Ipupa, akaja akaperform. Huwaga linakuwaga lina hela nyingi, wanalipwa pesa nyingi sana.
Na mimi huwa na dream kwamba kuna siku kuna Mtanzania atakuja kuja kuperform pale, kwa sababu wanakuja watu kutoka nchi mbalimbali, wanasafiri, wanakuja kukaa wiki nzima. Kama mtu atakuja, tutakuja kujitahidi tuje tumpenyeshe mtu aje pale, aje afanye vizuri, atawabeba na wengine. Lakini kuhusu yule ulikuwa umeniuliza kwamba tufanye sisi kivyetu vyetu, tunaweza. Kwa mfano kama Uingereza Watanzania wako wengi, tunaweza wakafanya hicho kitu. Ufaransa wako wengi, Watanzania kule wanaweza wakafanya hilo nani tamasha. Na wanaweza ya kwa mfano kama niliona show ya Zuchu Uingereza, Waafrika walikuwa wengi sana kuliko wazungu, na holi ilikuwa limejaa kwa sababu kule wako wengi na Watanzania walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo inawezekana, kila kitu kinawezekana.
Ushauri wako kwa serikali, maybe kitu gani ambacho unaiomba, na naomba pia washauri wasanii ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia 92.5 Mjini FM.
Mi nilikuwa naomba naishauri serikali, sijui ndo nini, BASATA, naweza nikasema wawe karibu sana na wasanii, wawe karibu na wasanii, wawasaidie kuwatangaza kama wanavyotangaza tu nani tourist nani za Kitanzania, utalii, watangaze nani watakapokuja Tanzania, na hata kama wawasaidie kuwatangaza, kuwasaidia labda serikali kuwasaidia kipato. Alafu mimi kama mimi kuna kitu ambacho unajua mimi ni mzalendo sana na naipenda sana nchi yangu na nafurahi sana nikiona nani Watanzania wakija kuja kufanya nani kufanya show. Kuna siku moja tulishapigaga story kwamba sisi tulikuwa tuna uwezo hata kabla sijaingia kuwa promoter. Unaona kuna promoter mwa Ivory Coast ambaye alimleta Diamond kwa mara ya kwanza, alikuwa ana sita, lakini alikuja kutafuta sisi wa Tanzania kutaka kuja kutuliza akiwa na promoter mwenzie, kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba ataingiza hela au haingizi hela. Lakini sisi baada ya kumweka kikao, bwana kuna moja mbili tatu, Diamond yuko hivi na hivi na hivi, utaingiza hela yako, aliweza kumleta nani? Aliweza kumleta Diamond kwa nani kwa mara ya kwanza, aliperform kwa mara ya kwanza. Nilisikia raha sana kwa sababu kwa kila siku naona wenzetu tu sijui Ghana wanakuja, sijui wanakuja. Kwa mara ya kwanza Diamond anakuja kushuka pale, ana perform Denmark. Hiyo furaha yangu, na tulikwenda sisi baadhi ya Watanzania tumeshika bendera ile, ilikuwa ishara kwamba tulikuwa tunafurahi kwamba nani at least na sisi tumeanza kuanza kuonekana. Mimi binafsi naweza nikasema naomba serikali, kama Mtanzania anapokuwa anatoka nje, aidha amefanya vizuri, amefanya vibaya, kuwekwe sheria. Yale mambo ya kuchekana, mnakatisha tamaa wengine. Mtu ameshatoka nje ya nchi, amekwenda kuitangaza Tanzania. Mnapokwenda kumwandika kwenye mitandao vibaya au kumbeza, sijui labda itamsaidia kumwamsha, lakini nafikiri kama hatufanyi vizuri. Nafikiri serikali ingeingilia kati hapo, watu wajifunze uzalendo, kuwapa moyo watu kuwapa moyo wengine. Na serikali pia kitengo ambacho ni cha music, wizara ya sanaa. Mimi binafsi yani naomba iongeze kasi zaidi. Ukiniuliza mimi naweza nasema kwamba kidogo iko slow. Wawasaidie hawa kwa sababu ni ajira. Watu wanahitaji ajira. Wawasaidie hawa nini wanamuziki wetu wakija kule, kama kuna changamoto zozote, ili waweze kuja kukuza muziki na kuitangaza Tanzania.
Upande wa wasanii kitu gani ambacho unawaambia?
Kwa upande wa wasanii washirikiane. Nasikia kwamba Tanzania eti mtu kifanya kiki ndo unatoka nini, sawa wafanye hizo kiki, lakini washirikiane, wapendane, wajifunze kwa kupitia wenzao, na mameneja wa wasanii wajifunze kwa kupitia mameneja ambao wamefanikiwa, ambao unaona kwamba kuna msanii anakuja yeye kila siku yeye nani Europe, badala ya kubezana, kuoneana wivu. Wajitahidi kama wakipata chochote wa invest, kama hivyo kwambia kwamba waige sana wa Nigeria nani ili wa promote nani mziki wao. Mimi nasema wewe wazalendo wapendane, washikane, wabebane. Unaona kwa sababu kama watashikana leo, kwa sababu ngoja nikupe nani kitu kimoja.
Hata Diamond ni mwanamuziki mkubwa sana, umeona, amekuja mwaka huu mfano, natoa tu mfano eh. Mwakani hawezi kuja Diamond kwa sababu watu tayari wameshamuona, wanataka wamuone Diamond na nyimbo mpya. Diamond tena ana hiti sana sana sana, kwa hiyo anaweza akaja tena, unaona eh? Lakini kama mwanamuziki amekuja mwaka huu, baada ya miaka 2 huwezi tena kumleta mwanamuziki ule ule, kwa sababu mapromota tutapata hasara, unaona. Kwa mfano kama Ruger alikuja miaka 2 iliyopita, tuwezi kumfikiria kumleta Ruger tena kwa sababu tayari watu wameshamuona. Kwa sasa wakati mwingine yuko kule amerudi, unaona. Hawa wengine ambao hawajatoka basi wapushi hawa kusudi, yani hapa katikati watu wasilale, pelekeni mwingine nani, msaidieni mwingine aje, wakati ule mwingine labda akitafuta muziki mwingine akijipanga tena upya kuja nani kutoka nje ya nchi. Na ndivyo wanavyofanya nani wafanya wenzao. Huwezi kumleta mwanamuziki huyo kaja mwaka huu mwakani utaluzi hela kwa sababu sisi mapromota pia, kwa mfano kama nchi ya Denmark ni gharama kubwa sana kutafuta maholi. Yana tunagharimia hela nyingi sana kulipa maholi, tunagharamia hela nyingi na kama nchi tunalipa kodi, unaona eh? Na kama nchi na kuna sheria hapa, lazima tufuate sheria. Tukivunja sheria wanatufungia, wanatuambia msiletee tena nani, msilete tena wasanii, umeona. Kwa hiyo tuna sheria ambazo sisi tunazifuata za nchi na wako strict kusema ule kweli.
Watu wanakupataje na mtu akitaka kufanya kazi na wewe utaratibu uko vipi?
Ukitaka kunipata unaweza kunifuata mimi kwa Instagram, Teacher wa Maticha. Ukiandika teacher kuna ule mstari chini underscore, so ule mstari wa katikati underscore, alafu wama underscore teacher. Au unaweza ukasearch kwa Kanuba ambaye ni promoter mwenzangu anaitwa Kanuba au Kelodge, Kanuba in Instagram. Yeah.
Ninashukuru sana kwa time yako, ilikuwa ni moment poa sana kupiga story na wewe kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya namna nyingine yoyote.
Sawa, nashukuru sana kwamba nimeweza kuelezea kutokana na uzoefu wangu na bado na mimi mwenyewe pia bado najifunza sana na Mungu akizidi kutuweza kutuweka hai, mimi lengo langu ni kwamba kuifikisha Bongo Flava na ni iwe juu na kushirikiana na wanamuziki ambao wako Tanzania. Pale panapoweza kusaidiana basi tutafutane tuweze kusaidiana, na wako watu wana sio sisi pekee yetu tu nani Afrika. Na uzuri kwamba tunaposema mziki wa Afrika unaona unakuta kwa mfano kama lugha ya Kiswahili sasa hivi imeenea sana. Unapokuja kuimba Mtanzania anakuja wasiogope, kwa sababu watu wengi wanajua Kiswahili. Wako Wadenish ambao wanaongea Kiswahili, wapo Wanyarwanda wengi, Wakongo wengi. Kwa muziki wetu sisi umekuwa kutokana na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wasiogope, wasiogope. Na sasa hivi imefika kipindi sio wanamuziki tu pekee yao tunawaleta, sasa hivi tunachukua wale ma DJ ambao wana majina. Kwa mfano kama juzi tulikuwa na DJ Nephew ambaye alikuwa ni DJ wa Wizkid, alikuja akapiga, alijaza sana watu. Kuna ma DJ nyumbani naona wazuri sana, wazuri sana. Yaani mimi nasema Watanzania wana vipaji. Unaona eh? Tunaweza baada, sio kwamba lazima tulete wasanii, tunaweza tukampango pia tukaleta ma DJ wakaja wakapiga kule.
Bana, ilikuwa ni moment poa sana kupiga story na teacher wa maticha au teacher la maticha. Yes, kupitia 92.5 Mjini FM. Muhimu ni kwamba hii exclusive interview inapatikana kupitia YouTube channel ya Mjini FM. Usisahau kusubscribe, share, like, comment, inakuwa ni unyama mzima, au sio? Mimi ni Darboi Commissioner, the Dasiri Boy in charge. Unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama Darboi_official. Until next time, bye bye.